Nitia kidogo kama uchovu fulani, ila sema nimechangamka kwa mbali mbali hivi, kwa mbali mbali. Wacha usiku huu sasa nipumzike zangu, nipumzike nilale zangu. Kesho asubuhi nijue naenda kwenye kijiwe gani ili nikapate mandondongo bwana. Wacha nipumzike, maana usiku ushakuwa mwingi ujue. Usiku ushakuwa mwingi, na hivi kama ningekuwa sijazimua bwana ingenipa shida kweli kweli. Sasa nijimwagie maji hapa, niende zangu barabarani nikatafuta abiria. Sasa kushakucha, ila limechelewa kweli kweli yani. Lakini sawa bwana, maana uchovu wa jana umenichosha kweli kweli yani. Ngoja sasa nijimwagie maji hapa, maana ukijimwagia maji unapata nguvu ujue. Ukisema utembee tu hivi hivi unaweza ukasema kama umelogwa. Kumbe maji yenyewe hujaoga asubuhi, unajifanya kama vile mbona nimechoka hivi, kumbe maji yao hujajipigilia bwana. Bwana nisipoteze muda bwana, ngoja nijimwagie hapa niwahi zangu leo, niende zangu pale Kinondoni pale, Kinondoni studio pale, nikatulie pale pale, unapata wateja tu bwana. Lakini pale kuna movement kubwa kweli pale, siwezi kukosa wateja pale. Yes, yani kitu hapa nimeshagundua tayari. Yani nikienda zangu pale natulia zangu, kuna abiria yangu wao special kabisa hao. Inabidi sasa niwacheki kwenye simu nijue mapema kama leo wanaenda ofisini au hawaendi, maana saa nyingine wale Jumapili kama hii huwa hawatoki. Sasa ngoja mimi nijimwagie haraka haraka hapa, alafu mwisho wa siku niwapigie simu yule bwana yule kama anatoka, ili nipate hela na mimi. Kama hatoki basi nende zangu nikazuge pale, siwezi kukosa abiria. Lakini hapa nikimaliza kuoga, ngoja kwanza nikapate chai, hapana nikapate supu bwana, maana andasi yani lazimue kidogo pale, alafu ndo mambo mengine.
Mjomba yuko hapa, mbona ya bura kawaida namuonaga hapa ametulia, tuna mbona hapa kakuaga au kuondoka tu, manake humu ndani marufuku mtu kuondoka bila kuaga. Nikasemaje? Kwa sababu wazazi wameniachia mimi mzigo wote huu kwamba niwaangalie muona. Nikasemaje? Na mimi nitengeneze ratiba yangu kwamba hakuna mtu yoyote kutoka humu ndani bila taarifa yangu. Nikasemaje? Kama mtu anajiona kama yeye anaweza kuishi mwenyewe bila mimi, basi anaweza akaondoka, japokuwa nyumba ya familia. Nikasemaje? Kama ukitaubishi hapa ni makofi leo tena, nokelelikuwa leo utazunguana na kupiga ngumi nyingi nyingi, uona eh?
Wasema nani? Nani? Mjomba? Mjomba wewe, mjomba tangazo ubo imekia muona mimi ya rubo chukua hapo. Mimi na zangu pale mtaa juu kuangalia vile kwa hiyo mimi sijamuona mjomba mwenyewe. Kwa hiyo wewe kama bibi wala vizuri, lakini kaondoka kaaga au hajaaga mimi sijaona naye. Kwa hiyo jana alisema kwamba leo hawezi kukaa humu ndani. Kwa hiyo atakuwa ameenda kutembea huko. Kwa hiyo kwa nini umfuga yule akati mtu mzima na akili zake, usifanye mtoto yule, umeelewa? Umeelewa vizuri? Sio usifanye kila kitu kaifanya uko juu uko hivyo yeye ndo mkubwa.
Wasemaje? Ukopiaje? Ukopia leo nitakupiga ngumi nyingi nyingi, umeona? Nikasemaje? Mbona nirudi nyumbani? Kwa sababu nilisema nitarudi nije kwa hapo, mbona mazingira ya msoto kolo na mifaa ndio. Nikasemaje? Nitulize hasira zangu sasa hivi hapa bwana, sasa hivi nataka kupiga bila kuuliza kitu cha maana hapo, watu wetu msiwezi kuachili yenu, wewe mjinga nini? Nikasemaje? Hata tusiojali kutukana kimakusudi tu, yaani sasa hivi ningekurukia hapo. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, nikwambia mimi naondoka hapo, mwangalie mjomba, uona. Nikasemaje? Nikisema nikaa nyumbani, haya mnakula nini? Mnakula nini?
Nani? Yeah. Yeye aliondoka kavaa tai, kavaa na suti lake kama kawaida, kaondoka asubuhi kama koga, hata sijajua kama kaoga. Inaonekana kama kaoga eh. Hivi jana alioga, kila anaoga, yule pale anaoga, akitoka ndo anaoga. Mimi kwa aje liliondoka mimi hani mwacha ndani kalala, lakini nahisi mimi atakuwa kaoga yule. Hawezi kuondoka bila kuoga. Yule alipokuwa msafi vile, hapo atumia perfume zako umesema. Atumii perfume zako kwa taarifa yako, yule perfume zake mwenyewe. Ana perfume yake, ana sabuni yake, ana dawa yake ya mswaki, wala atumii wala kwanza kwako humu hata ingi kwanza leo. Tena akija mimi nitamwambia asiingie, kwanza ingie agi na kwa taarifa yako. Umesikia? Usijione kama yeye mkubwa sana.
Mteja wangu unaelekea wapi? Maana ndo habari ya kwanza ujue. Yaani nashukuru kweli, yani asubuhi asubuhi nimepata bahati kweli kweli yani. Vipi nikupeleke mtaa gani au nikupeleke wapi? Sema bwana.
说我是一主呀，心中主啊，金有呀，金心中为，咱有我有呀呀，我去都人人金走啊，金东多你咱都为人呀。
Oh, toba. Hapa nimeuvagaa kweli yani. Yaani kwa hiyo wewe unaongea Kichina si ndio bwana? Sasa mimi nitaelewa wapi hiyo lugha jamani? Da! Kweli abiria wengine wa jamani, hii abiria wengine ni shida kweli kweli yani. Yaani hapa nimeuvagaa, yani hapa kudhulumiwa nje nje. Sasa huyu anaongea Kichina, mimi Kiswahili. Sasa wapi na wapi? Sasa nitakuwaje sasa? Hapa ndio inaitwa lugha gongana. Yaani wewe hebu wewe sikiliza bwana, hebu ongea Kiswahili bwana. Wewe wakati unapanda hapo hujaniambia kama wewe ni Mchina bwana.
这个我在，中我我我我人呀，个个人都我也有人讲啊，就个个在家呀，都不人有呀呀，其实就人呀我呀，我讲我就我们本人就讲呀，我管钱金主啊，讲钱金钱，讲本来给侬多你讲到啊，我们人嘛来钱金就我讲被钱到呀呀。
Unasema Mwananyamala? Yaani maana yake unataka kwenda Mwananyamala au Kinondoni? Mbona sikuelewe bwana? Mi nakupeleka kokote, nakupeleka wapi ujue? Sikiliza sasa nikwambie. Wewe si ndo Mchina, mimi sasa Mswahili original. Nakupeleka Tandale kwa Mtogole.
We mjinga nini? Mi nakaa kwa Mtogole, mi sikai kwa Mtogole mjinga wewe.